Na leo tutajifunza somo kuhusu aina nne za maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa. Aina nne za maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa. Aina nne za maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa. Kuna aina nyingi za maombi tu ambayo mtu anaweza kuomba. Kuna maombi ambayo tunaweza tukayapeleka mbele za Bwana na yasipate kibali mbele za Bwana yakakataliwa. Lakini ukisoma kwenye Biblia yako hatua kwa hatua, utaweza kuona kuna aina za maombi ambayo tukienda nayo mbele za Bwana, Mungu hawezi kukataa. Katika aina hizi za maombi, Mungu hawezi kusema no. Hawezi kusema no. Kwa hiyo kuonyesha aina ya kwanza ya maombi ambayo ukienda nayo mbele za Bwana, Mungu hawezi kusema no. Maombi ya toba ya kweli. Maombi ya toba ya kweli ni aina ya maombi ambayo ukienda nayo mbele za Bwana hawezi kukataa. Hawezi kukataa. Hawezi kukataa. Narudia tena. Aina hii ya maombi ambayo ni maombi ya toba ya kweli, toba inayotoka ndani kabisa ya moyo wako, toba ambayo ni ya kumaanisha kutoka ndani ya moyo wako, ni aina ya maombi ambayo Mungu wa mbinguni hawezi kukataa. Kwa hiyo kuonyesha kwenye maandiko hapa katika kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 17. Kwa hiyo kuonyesha kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 17. Tazama neno hili, Biblia inasema hivi: dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika. Roho iliyovunjika manake ni roho iliyopondeka. Tazama Biblia inachosema. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hutaudharau. Kwa yule ambaye anaenda na moyo uliopondeka mbele za Bwana, Mungu hawezi kudharau moyo huo. Mungu hawezi akaupa kisogo moyo huo. Moyo ambao unaenda mbele za Bwana kwa toba ya kweli, Mungu hawezi kuupa kisogo moyo huo. Si nikuelezeje uweze kuelewa jambo hili? Ukisoma kwenye Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtu yoyote aliyewahi kwenda mbele za Bwana kuomba toba Mungu akamkatalia. Hayupo. Hayupo. Narudia tena. Katika Biblia yako kuanzia kitabu cha Mwanzo ukisoma mpaka kitabu cha Ufunuo, soma vizuri Biblia yako utaweza kuona hili jambo. Hakuna mwanadamu yoyote aliyewahi kwenda mbele za Bwana kuomba toba Mungu akamkatalia. Na sauti ya Mungu kila siku inalia kwetu na inasema kwa sauti ya upole, wanangu, geuka, tubuni, tubuni, tubuni. Ndio maana hata Yesu alipokuja hapa duniani, tazama kitu alichofanya. Alikuwa anahubiri tubuni, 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 mje kwake mtubu, muombe toba ya kweli, mgeuke. Toba maana yake ni kukiri dhambi zetu mbele za Bwana. Tunaenda mbele za Bwana kukiri dhambi zetu, kuziacha na kumrudia Mungu. Kwa tunaenda mbele za Bwana, tunatubu mbele za Bwana, tunakiri mbele za Bwana. Hatutaki tumfiche Mungu wetu. Ndio maana kitabu cha Methali inasema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Kwa yule ambaye anaenda mbele za Bwana kuungama, anaenda mbele za Bwana kutubu kwa moyo wa kweli kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake, huyo mtu atapata hitaji la moyo wake, maana yake atapata rehema. Siweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo ukisoma kwa Biblia yako, Mungu kamwe hawezi kumkataa mtu yoyote ambaye anaenda mbele za Bwana kwa toba. Na maombi mengi ambayo tumekuwa tukiomba, wakati mwingine tumekosa kupata majibu ya maombi yetu kwa sababu ya maisha ambayo tunaishi. Kuna aina za maombi ambayo unaweza ukaenda mbele za Bwana kuomba na usipate.
kama haujamwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu kuna vitu ambavyo anawapa watoto wake tu wale ambao wamemwamini. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa maana yake, ili uwe mwanae lazima umwamini, uje kwake, utubu, ukubali kutubu na kuziacha dhambi zako, umkubali Bwana Yesu. Na haya ni maombi ambayo anayakubali kwa mikono miwili na kukupatia hitaji la moyo wako. Ndio maana anaahidi kwamba hata dhambi zako zitakapokuwa nyekundu kama damu, atazisafisha, zitakuwa nyeupe kuliko hata theluji. Dhambi zako zitakapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama sufu. Maana yake ni nini? Maana yake Mungu anatuita twende kwake kwa moyo uliopondeka, moyo wa toba. Kwa kuonyeshe kitu ambacho kinatokea pale ambapo tunapoenda mbele za Bwana kwa toba. Kwa nikuonyeshe mfano wa mwana mpotevu katika kitabu cha Luka sura ya 15. Kwa nikuonyeshe katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 24. Kitabu cha Luka 15 mstari wa 11 mpaka 24. Kwa nikuonyeshe hiki kitu hapa. Nini kinatokea mtu anapoenda mbele za Bwana kuomba toba? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Je, Mungu anamkataa kwamba umenitenda hivi, una dhambi kubwa? La hasha. Je, Mungu anakupokeaje mpendwa? Pale unapoenda mbele za Bwana kwa toba, pale unapoenda mbele za Bwana kuomba toba, tena toba ya kweli kutoka ndani ya moyo wako. Wakati mwingine unaomba toba kwa machozi, machozi yanabubujika, Baba yangu nimekosa, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Machozi yakiwa yanabubujika kwenye uso wako, unatubu kwa kumaanisha kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Biblia inatuhakikishia unapoenda mbele za Bwana kuomba toba, Mungu hawezi kukupa kisogo. Mungu hawezi kudharau hayo maombi yako utakapoenda mbele za Bwana kwa toba. Kwa nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 11. Tazama hiki kitu. Neno la Bwana linasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Kwa huyu mdogo alipewa mali na kadhalika, lakini akakusanya mali zake, akaenda nchi ya mbali na akazitumia vibaya zile mali kwa maisha ya uasherati. Mstari wa 14. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Kwa alipokwisha kutumia vitu vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Mstari wa 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, na alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Mstari wa 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mstari wa 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Tazama, huyu mtoto anasema ndani ya moyo wake kwamba nyumbani mwa baba yangu, nyumbani mwa baba yangu mna watumishi wengi wapo kule, wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Lakini mstari wa 18 anasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Maana nitaenda mbele za baba kutubu. Kwa maana yake kama baba yupo na mwana, Huyu baba atafanya nini pale mtoto wake atakapoenda kutubu? Tuendelee tuone stori yetu. Mstari wa 19 anasema, sistahili kuitwa mwana wako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Tazama, huyu ni kijana anawaza ndani ya moyo wake namna atakavyomwambia baba yake kwamba nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Tazama mstari wa 20 sasa. Huyu kijana alipoenda kwa baba yake, kumbuka amemkosea baba yake, amechukua urithi, amechukua zile mali, ameenda kuzitumia vibaya kwa uasherati, zimeisha, lakini amekumbuka kurudi kwa baba yake. Tazama hiki kitu. Lakini amekumbuka kurudi kwa baba yake. Mstari wa 20, akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma. Na ndicho ambacho sisi kinatokea tunapokuwa tumeenda mbali duniani, tumechafuliwa na dhambi, ulevi, uasherati, uzinzi na kadhalika, na Roho Mtakatifu akatusemesha turudi kwa Baba tukatubu, turudi kwa Baba tukatubu, turudi kwa Baba tukatubu. Tumekosa, tumekosa sisi juu ya mbingu na juu ya Baba yetu, tumekosa, tumekosa, tumekosa. Hatustahili hata kuitwa watoto wake, hatustahili, hatustahili, hatustahili. Tunaponia ndani ya moyo kurudi kwa Baba yetu, kuomba toba, kumwambia Baba, mimi nimekosa, nimekosa baba yangu, nimekosa baba yangu, maisha yangu ni maisha ya ulevi, uasherati, uzinzi na kadhalika. Baba yangu nimekosa mimi, baba yangu nimekosa mimi, juu yako na juu ya mbingu pia nimekosa mimi, ye Baba, nimekosa. Baba anafanyaje? Tunapowaza ndani ya mioyo yetu, kabla tujaomba toba kwa, tunapowaza, tazama, tunapowaza na kwenda mbele za Baba kuomba toba, na kwenda mbele za Baba kuomba toba, nini kinatokea? Biblia inatuambia sasa hapa mstari wa 20 kwamba alipokuwa angali mbali. Tunapokuwa mbali, hata tujafika kwenye maombi na kuinua mikono yetu juu kutubu, tunapokuwa mbali, kabla tujainua mikono yetu kutubu, Baba anatuona. Tunapokuja, Baba yetu anatuona. Baba yetu wa mbinguni anatuona tunapokuwa mbali. Tazama kilichotokea hapa mstari wa 20. Baba yake alimuonea huruma. Na sisi ndicho kinachotokea. Baba anapotuona mbali, tumekuja mbele zake kwa toba, Baba yetu aliye mbinguni anatuonea huruma. Hatuhukumu kwamba kwa nini umefanya haya, kwa nini umefanya hiki, kwa nini umefanya dhambi hii, kwa nini umefanya dhambi hii. Tazama, baba huyu hakumlaumu mtoto wake, hakufungua kinywa chake kumlaumu, kwa nini umetumia mali vibaya, kwa nini ume... No, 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 no. Hata Mungu wetu ni zaidi ya huyu. Hatulaumu tunapokuja mbele zake kuomba toba. Hii ni maombi ambayo hakuna baba wa mbinguni, baba mbinguni hawezi kuyakataa maombi haya, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye huruma. Unapoenda mbele zake kuomba toba, Baba anakupokea. Lakini kabla ya kukupokea, Baba anakuonea huruma, anakutazama kwa jicho lake la huruma, anakuonea huruma. Ndipo huyu baba akaenda mbio kumwangukia shingoni, akambusu sana. Tazama baba huyu alivyo na upendo, akamkumbatia mtoto wake, akamwangukia shingoni na kumbusu sana. Na ndicho ambacho kinachotokea sisi kwetu pale tunapokosea, tunapoenda mbele za Bwana na maombi ya toba, kuomba toba kwa Baba, nini kinatokea? Kabla hatujaanza kuomba toba, Baba mbinguni anakukumbatia, anaanguka ndani ya shingo, kwenye shingo yako na kukubusu. Huyu ni Mungu wetu wa mbinguni.
He's a good God. Yeye ni Mungu mzuri, yeye ni Mungu mwema, yeye ni Mungu mzuri. Tazama mstari wa 21. Yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya mbingu. Tazama huyo mwana pale alipokumbatiwa na baba yake, na baba yake alipokuwa na mbusu. Na ndicho kinachotokea sisi tunapoenda mbele za Bwana kuomba toba. Hapa haijaongelea aina nyingine ya maombi. Biblia inatuonyesha maombi ya toba, jinsi maombi ya toba yalivyo na nguvu, na hasa toba ya kweli kutoka ndani ya moyo wako, kujutia maisha ambayo unaishi ya anasa, ya ulevi na kadhalika, uasherati na kadhalika. Unapoenda mbele za Bwana, Bwana anakuona, Bwana anakuhurumia, Bwana anakukumbatia. Kabla huyu mtoto hajasema chochote, baba hakuongea chochote, alimkumbatia tu kwa upendo, kwa huruma, akamkumbatia mtoto wake. Ndicho kilichotokea na ndicho kinachotokea hata sisi tunapoenda mbele za Baba kuomba toba. Watu wengi huwa hawaelewi ni nini ambacho huwa kinatokea pale tunapoenda mbele za Bwana kuomba. Bwana huwa anatupokea kwa huruma, kwa maana yeye ni Mungu wa huruma na anatukumbatia pia. Pale dunia inapokutenda mabaya, pale dunia inapoumiza moyo wako, pale dunia inapokucheka, pale dunia inapojeruhi moyo wako, na wewe unapoamua kwenda mbele za Bwana kuomba, Mungu anakupokea kwa upendo. Mungu anakupokea kwa upendo, kwa maana ni Mungu wa upendo. Mungu anakuhurumia, kwa maana ni Mungu wa huruma, anakupokea. Ndicho ambacho huyu mwana mpotevu na baba yake alipoenda mbele za Bwana, baba yake alimhurumia, akamkumbatia na akambusu. Kilipotokea hicho kitu, ndipo yule mwana, mstari wa 21, yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu, mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Sasa hapa anatubu, sasa anatubu, anasema nimekosa, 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 sistahili hata kuitwa mwana wako, sistahili kuitwa mwana wako, hata kama mimi ni mwana wako kwa damu, sistahili Mungu wangu kuitwa mwana wako, sistahili, sistahili, sistahili. Mstari wa 22, lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mkamtie na pete kidoleni na viatu miguuni. Mlete ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Ndivyo ambavyo hata sisi tunapokosea, tunapokuja mbele za Bwana kuomba toba, Bwana hatuhukumu. Mwana mpotevu, tazama baba yake hakuongea neno lolote la laana. Baba hakuongea neno lolote la kumlaumu mtoto wake. Alimpokea kwa huruma, akampokea kwa upendo. Akawaambia wajakazi wake, akawaambia watumishi wake, leteni upesi vazi lililo bora. Maanake tunapoenda mbele za Bwana tunavikwa vazi jipya, na vazi hilo ni vazi la wokovu, vazi la utukufu, vazi la kibali. Ile heshima tuliyokuwa tumepoteza, tunapoenda mbele za Bwana kwa toba, Bwana hawezi kukataa maombi yetu, anatuvika kwa vazi jipya. Tazama hicho kitu, anatuvika kwa vazi jipya, vazi la utukufu. Akapewa pete, maanake Mungu anaifungua mikono yetu. Akavishwa viatu, Mungu anafungua hatua zetu. Wakamletea na ndama aliyenona, wamchinje. Mungu atatupa chakula na kila kitu tunachokihitaji. Mungu atatupatia, nasi tule na kufurahi. Mungu atatupatia furaha tele tunapoenda mbele za Bwana kuomba toba. Kwa kuwa huyu ni mwanangu. Na ndipo Mungu anapotangaza kuanzia leo, I declare, wewe ni mtoto wangu.
Leo ninatangaza katika ulimwengu wa roho na wa mwili, wewe ni mwanangu. Na ndicho kinachotokea tunapoenda mbele za Bwana kwa toba. Mungu anatuvika vazi jipya, vazi la wokovu, vazi la utukufu, vazi la heshima. Mungu anatuvika. Hatui yule Innocent ulikuwa umemzoea. No, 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 no. Haui yule ambaye walikuwa wamekuzoea. No, unakuwa mtu mwingine, unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanakuwa yamepita, unakuwa kiumbe kipya. Ndicho kinachotokea. Unavikwa vazi jipya. Oh, haleluya. Anaifungua mikono yako, maana yake anabariki mikono yako, anabariki hatua zako. Ndio maana huyu walimpa viatu, anamwambia umvike viatu miguuni, alafu anamwambia mleteni na ndama aliyenona mkamchinje. Maana yake Mungu atakuwa ni provider wako. Mungu atakupatia chochote unachohitaji. Atakulisha asubuhi, atakulisha mchana, atakulisha jioni. Kama jinsi mwana mpotevu alivyoletewa ndama, ndivyo Mungu atakavyokuwa ana provide kwako. Kama jinsi baba anavyo provide kwa mwana, ndivyo ambacho Mungu atakachofanya sisi kwenye maisha yetu. Lakini anasema nasi tule, kwa maana yake atakupa chakula na utaweza kula. Kuna watu wanapata chakula lakini hawawezi kula. Lakini tazama neno la Bwana linatuambia nasi tule, maana yake tuweze kula. Alafu anasema na kufurahi, maana yake Mungu atatupa furaha. Kwa furaha ni package ambayo inapatikana pale tunapoenda mbele za Bwana na maombi ya toba. Pale tunapomrudia Bwana, tunapomkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunapoziacha dhambi zetu, tunapomrudia yeye Mungu wetu, oh haleluya, atatupa furaha, atatupa amani, atatupa utoshelevu. Oh, huyo Mungu ni mwaminifu. Lakini tazama hapa sasa mstari wa 24, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na ameonekana. Wakaanza kushangilia. Unapoenda mbele za Bwana kwa toba, unapotubu mbele za Bwana, nini kinatokea? Hata malaika mbinguni wanashangilia. Unapoponywa, malaika mbinguni wanaendelea na kazi zao. Lakini mwenye dhambi anapokuja mbele za Bwana kutubu, maombi yake hayakataliwi. Na anapotubu, nini kinatokea? Mbingu nzima inashangilia. Malaika mbinguni wanashangilia kwa maana mwenye dhambi mmoja akiwa ametubu. Na ndicho mfano wa mwana mpotevu na baba yake unachotuonyesha. Ndio maana mstari wa 24 unaishia wakaanza kushangilia. Wakaanza kushangilia. Hakuna mzazi yoyote duniani mtoto wake anapokosea, amefanya kitu kibaya, ameondoka, ameenda mbali na ametumia vitu hivyo kwa anasa. Hakuna mzazi yoyote mwenye upendo wa kweli, naongelea upendo wa kweli, mtoto anapoenda mbali, hawajui hata yuko wapi, amepotea miaka nenda rudi, miaka 10 hajulikani alipo, miaka 20 mtoto hajulikani alipo. Yaweza kuwa wazazi wanasikia fulani anaponda starehe tu na kadhalika. Lakini tazama siku ambayo huyo mtoto anapopatikana, anapoonekana na kurudi nyumbani, wazazi wao wanafurahia, wanampokea kwa furaha, watafanya sherehe na kushangilia kwa ajili ya yule mtoto mwenye dhambi anaporudi. Kwa hiyo nikwambie jambo hili, ukienda mbele za Bwana kwa toba, hakuna dhambi yoyote ambayo ni kubwa kuliko upendo wa Mungu. Haipo. Narudia tena, hakuna dhambi yoyote duniani iliyo kubwa kuliko upendo wa Mungu. Haipo. Upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hiyo dhambi. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko hiyo dhambi. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Mungu ni pendo. Kwa upendo wa Mungu ni mkubwa kuliko hiyo dhambi. Neema ya Mungu ni kubwa kuliko hiyo dhambi. Haijalishi ni dhambi gani ambayo inakusumbua, nenda mbele za Bwana kwa toba. Haijalishi ni addiction, haijalishi ni ushirikina, ni anasa za dunia hii zimefunga maisha yako, nenda mbele za Bwana kwa toba.
Hiyo sauti inakwambia Mungu hawezi kukusamehe, kwamba Mungu hawezi kukusamehe, si ya ukweli. Mungu yuko tayari kukusamehe. Kwa nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi ya 86. Kuonyeshe Zaburi ya 86 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, kwa maana Bwana wewe, tazama kitu, kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Tazama, Biblia inasema wewe Bwana u mwema, wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe. Yuko tayari kusamehe muda wote. Maana yake ukitenda dhambi, Mungu yuko tayari kukusamehe muda wote, dakika yoyote, sekunde yoyote. Biblia inasema yuko tayari. Tatizo ni wewe tu. Nenda mbele za Bwana, omba toba. Ni maombi ambayo Mungu ameshatangaza kwamba hata kataa kuyasikia maombi hayo. Mtu anapoenda mbele za Bwana na kusema, Baba nimekosa, Baba nimekosa, nimekosa mbele zako, nimekosa juu ya mbingu, sistahili hata kuitwa mwana wako tena, sistahili. Maombi hayo Mungu hawezi kuyakataa, hawezi kuyakataa. Kwa maana ametangaza katika kitabu cha Zaburi ya 86 mstari wa 5, yeye Mungu yupo tayari kusamehe, yeye yupo tayari kusamehe, yupo tayari kusamehe. Kwa hiyo ni dhambi gani ambayo imekufunga mpendwa? Nenda mbele za Bwana kwa toba. Nenda mbele za Bwana, omba toba. Hayo ni maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa kabisa. Aina ya pili ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa. Aina ya pili ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa ni maombi ambayo yanaombwa sawasawa na mapenzi ya Mungu. Aina ya pili ya maombi ambayo ukienda mbele za Bwana ukaomba hivyo, Mungu hawezi kukataa, ni maombi ambayo yanaombwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, au ni maombi yanayolingana na mapenzi ya Mungu. Pale unapoomba sawasawa na mapenzi yake, Mungu hawezi kukataa. Jifunze jambo hili wewe Mkristo. Lazima ujifunze kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hatutaki kuomba sawasawa na hisia zetu. Hatutaki kuomba sawasawa na matakwa ya miili yetu, bali tunatakiwa tuombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa maana ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kukukatalia, kwa sababu unaomba sawasawa na kile Mungu anachokitaka kukufanyia. Kwa hiyo nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana, First John chapter 5 verse 14 to 15. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Bwana linasema hivi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Bwana linasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Kwa hiyo tukienda mbele za Bwana kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, yeye Mungu anatusikia. Tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, yeye hasikilizi. Lakini Biblia inatuambia sasa, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Sisi tuna ujasiri kwake ya kwamba tukiomba kitu chochote sawa sawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Mstari wa 15. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Maana yake kama tukijua Mungu amesikia, automatically Mungu akisikia maombi yako, Mungu akisikia maombi yako. Tazama Yohana anatuambia katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 15 kwamba na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Automatically, moja kwa moja unakuwa umezipata zile haja ulizomuomba. Oh, glory to Jesus. Mungu ni pendo, apenda wa Mungu ni pendo. Tazama hicho kitu. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizoziomba.
Kwa maana yake Mkristo sio kuomba omba tu. No, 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 no. Tunaomba sawa sawa na mapenzi yake. Ukiomba sawa sawa na mapenzi yake, Mungu hawezi kukukatalia, hawezi kukukatalia, hawezi kukukatalia. Narudia tena. Mungu hawezi kukukatalia ukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi yake maana yake nini? Ni vitu ambavyo Mungu amekupangia kukutendea. Ndio maana wakati mwingine naweza nikasema aina hii ya maombi ni maombi ambayo unaomba sawa sawa na ahadi zake. Sasa na vile Mungu alivyoahidi kwenye maisha yako. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Sio unaweza kuelewa hicho kitu. Maana yake ni nini? Tunaomba sawa sawa na kile kitu ambacho Mungu ametupangia, sawa sawa na mipango yake. Kwa maana yake kwenye kitabu cha Mungu kuna mipango ambayo ametupangia kila mtu, kila mwaka, kila mwezi. Kwa maana yake ni nini? Tunapoenda kuomba, maana yake tunachotaka ni kile ambacho Mungu wa mbinguni ametupangia. Tunakidownload kutoka kule, tunakileta katika ulimwengu huu wa mwili kiwe halisi. Viko tu vingi, kila mwezi kuna vitu vingi tu ambavyo Mungu ametupangia. Kila mwezi una package yake kutoka kwa Mungu ambao Mungu ametuandalia kututendea sisi watoto wake. It's just there. Bali kwa mfano huu utaweza kuelewa. Ndio maana Mungu alitupa Roho wake Mtakatifu aje akae ndani yetu. Lakini hakuishia kutupa Roho wake Mtakatifu akae ndani yetu, lakini akatupa kipawa kingine au karama nyingine, ambayo karama ni aina za lugha au kunena kwa lugha mpya. Maana yake tunapoomba katika Roho, maana yake tunapoomba kwa lugha, maana yake hatuombi sawasawa na sisi tunavyotaka, tunaomba sawasawa na kile Mungu anachotaka. Maombi yanayoombwa kwa Roho, maombi ambayo yanaombwa sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kuresist, hawezi kuresist. Umeelewa hicho kitu? Ndio maana kila Mkristo atamani kujazwa na Roho Mtakatifu. Kila Mkristo atamani kupata kipawa cha aina za lugha, kunena kwa lugha. Omba naye Mungu wa mbinguni atakupatia. Na Mungu atakapokupa hicho kipawa cha kunena kwa lugha mpya, jifunze kuomba kwa Roho chumbani kwako. Take time, nena kwa lugha mpya. Unapokuwa unanena kwa lugha mpya, Biblia inasemaje? Mtu anenaye kwa lugha mpya. Kwa nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Tusome Wakorinto wa kwanza, afu tutarudi kwenye kitabu cha waraka wa Yohana sura ya kwanza sura ya 5. Waraka wa Korinto wa kwanza 14, 1 Corinthians 14 verse 2. 1 Corinthians 14 verse 2. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 2, neno la Bwana linasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa maana yake mtu anaponena kwa lugha hakuna mtu anayeelewa. Jirani yako haelewi, mumeo haelewi, binti yako wa kazi au kijana wako wa kazi haelewi, ndugu zako hawaelewi, na wakati mwingine akili yako haielewi. Ni Roho Mtakatifu anakuombea kwa kuugua kutoka ndani ya moyo. Hakuombei sawasawa na mapenzi yako, no, anakuombea sawasawa na mapenzi ya Mungu. So unaweza kuelewa hicho kitu? Na Roho Mtakatifu anakuwa anakuombea, unasema direct moja kwa moja. Ndio maana Biblia inasema bali husema na Mungu. Husema na Mungu. Mtu anayenena kwa lugha hasemi na watu. Kwa karama ya kunena kwa lugha sio purpose ili watu wasikie, no. Karama ya kunena kwa lugha ili Mungu asikie. Ndio maana watu wengine mara nyingi wanataka tafasiri. No, tafasiri ni kwa ajili ya public. Tunapokuwa private sio kwa ajili mtu apate tafasiri. No, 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 no. Si kwa ajili ya sisi tuelewe. No, ni kwa ajili ya Mungu asikie. Ndio maana anasema hivi. Ndio maana anasema hivi. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, bali husema na Mungu, bali husema na Mungu. Kwa purpose ya kunena kwa lugha ni wewe uongee na Mungu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Kwa kuna unanena kwa lugha mpya, Unanena mambo ya siri katika roho yako. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Romans chapter 8 verse 26, neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu. Maana yake Roho Mtakatifu anatusaidia katika udhaifu wetu. Kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maana yake Roho Mtakatifu anapokuombea, anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hayo maombi Mungu hawezi kuyakataa, kwa maana yameombwa sawasawa na mapenzi yake, yameombwa na Roho wake Mtakatifu. Ndio maana wakati mwingine anakuombea kwa kuugua. Kuugua, Biblia ya Kiingereza imetumia with groanings, you groan in the spirit. Ndio maana wakati mwingine mtu unaomba, unaona machozi yanatoka, ni lugha ambayo Mungu anaelewa. Wakati mwingine you groan in the spirit. Ni Roho Mtakatifu anaelewa, ni Roho Mtakatifu anaelewa. Si kwa ajili yako, ni purpose Mungu aelewe. Maana pale nini kinatokea wakati huo unapokuwa unaomba namna hiyo? Wakati mwingine machozi yanatoka, wakati mwingine unalia kwa kuugua, hauelewi ni nini kinaendelea. Ni Roho Mtakatifu anakuombea, ni Roho Mtakatifu anakuombea. Hakuombei sawa sana mapenzi yako, hakuombei sawa sana mwili wako unavyotaka, no. Hakuombei sawa sana tamaa zako za dunia zinavyotaka, no. Anakuombea sawa sawa na Mungu anavyotaka. Unapoomba namna hiyo, Mungu hawezi kuresist, Mungu hawezi kukataa, Mungu hawezi kukataa. Na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba sisi tukiomba chochote sawa sawa na mapenzi yake, yeye Mungu atusikia. Na kama atusikia, maanake tunacho kile tulichomuomba, maanake tunacho kile tulichomuomba, maanake tunayo ile haja ambayo sisi tumemuomba. Kwa hiyo nikusomee hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana, hiyo First John, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Tasoma tafasiri ya neno, imeandika vizuri sana kwa Kiswahili rahisi ambacho unachoweza kuelewa kwa urahisi. First John chapter 5 verse 14 to 15. Tasoma tafasiri ya neno. Biblia inasema hivi: huu ndio ujasiri tulio nao. Oh, hallelujah. Huu ndio ujasiri tulio nao tunapomkaribia Mungu. Tunapomkaribia Mungu, kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Hili ndio linatupa ujasiri sisi wa Kristo, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mstari wa 15, nasi kama tunajua atusikia, nasi kama tunajua atusikia lolote tuombalo, tunajua kwamba tumekwisha kupata zile haja tulizomuomba. Kwa unachotakiwa kuhakikisha wewe kama Mkristo, hitaji la moyo wako, lolote ulilo nalo ndani ya moyo wako, hakikisha Mungu analisikia. Na kama Mungu analisikia, ni kwamba tayari umeshapata haja za moyo wako. Lakini Biblia inasema ili Mungu atusikie, Mungu asitukatalie maombi yetu, ni vizuri au ni lazima tuombe sawasawa na mapenzi yake. Utayajuaje mapenzi yake? Yameandikwa kwenye Biblia. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Biblia nzima imejaa ahadi zake juu ya afya yako. Unaweza kujiuliza, je, ni mapenzi ya Mungu mimi kupona? Ndiyo, soma kwenye Biblia yako. Ni sehemu nyingi Mungu ametuahidi afya njema. Je, ni mapenzi ya Mungu mimi kupata uzao wa tumbo? Ndiyo. Mungu ameahidi kwenye neno lake kila mahali kwamba Mungu ataligusa tumbo lako na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Mungu anaahidi kwamba tumbo lako halitaharibu mimba, tumbo lako halitazaa mapooza. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Maana sisi tutembee katika afya ya kiungu, divine health. Tutembee katika afya ya kiungu. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu sisi tuugue. Magonjwa ni laana. Magonjwa ni laana. Si mapenzi ya Mungu. Kwa unapoenda kuomba uponyaji kwa Bwana, simama na ahadi za Bwana, maanake ahadi zake ndio mapenzi yake juu ya afya yako. Mapenzi ya Mungu juu ya afya yako ni wewe uwe mzima, ni wewe uwe mzima. Ndio maana Mungu anaahidi, sitatia juu yako magonjwa ambayo niliyowatia wa Misri. Maana yake magonjwa ni laana, is a curse. Na sisi hatupo katika laana, sisi tumetolewa katika laana, tupo katika baraka. Kwa maana Yesu alipoangikwa pale msalabani, Ishara ile ya kuangikwa pale msalabani ni laana. Sisi tumetoka huko. Kunapoenda mbele za Bwana kuomba, Bwana akuponye. Uwe na ujasiri kabisa, kupona ni mapenzi ya Mungu. Ukiwa unaomba afya njema, tambua kwamba afya njema ni mapenzi ya Mungu kwako. Ni mpango wa Mungu wewe utembee katika afya njema kuanzia Januari mpaka mwezi wa 12. Ni mapenzi ya Mungu wewe utembee katika afya njema. Ni mapenzi ya Mungu wewe kupakata mtoto. Ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu wewe upate mume, upate mke. Ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 neno Bwana anasema si vyema mtu huyu awe peke yake, si vyema. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu Adamu asiwe peke yake, akamfanyia msaidizi. Ni mapenzi ya Mungu wewe uoe, ni mapenzi ya Mungu wewe uolewe, ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe katika roho yako na mwili wako, kama nafsi yako ifanikiwe. Ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe. It's God's will. Kwa unapoomba, omba sawasawa na mapenzi ya Bwana. Kwa nikuonyesha hapa katika kitabu cha Mathayo sura ya 6. Haya ni maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa. Ni maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa ukiomba sawa sawa na mapenzi yake. Kwa nikuonyeshe kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Yesu alikuwa anafundisha wanafunzi wake kuomba. Lakini mstari wa 10 Yesu akawaambia hivi, mnaposali nyie mseme hivi, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake ni nini? Tunapoenda kuomba, hatuendi kumshawishi Mungu afanye sawa sana matakwa yetu, sawa sana tamaa zetu zinavyotusukuma. No. Tunaenda kuomba ili mapenzi ya Baba yetu, yale mapenzi ya Baba ambayo Mungu amepanga huko mbinguni yatimie, yawe halisi hapa duniani kama huko mbinguni. Maanake chochote ambacho Mungu ametupangia mbinguni kikatimie. When we pray, tunapoomba, tuombe chochote ambacho Mungu, kizuri ambacho Mungu ametuandalia kikatimie. Kwa nikwambie jambo hili mpendwa, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni makubwa au ni mazuri kuliko mapenzi yako we mwenyewe. Niongee hivi, mipango ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako ni mizuri. Mipango ya Mungu ambayo Mungu amepanga juu ya maisha yako ni mizuri kuliko mipango ambayo umejipangia we mwenyewe. Narudia tena, mipango ya Mungu ambayo Mungu amekupangia juu ya maisha yako ni mizuri kuliko mipango ambayo wewe mwenyewe umepanga juu ya maisha yako. Mipango ambayo Mungu amepanga juu ya watoto wako ni mizuri kuliko mipango ambayo wewe umepanga juu ya watoto wako. Jifunze kwenda mbele za Bwana kuomba Mungu, mipango yako na mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Chochote ambacho Mungu umenipangia kikawe. Baraka yote ambayo Mungu umeniandalia ikawe kwenye maisha yangu. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa nikuonyeshe tena hapa maombi ya Yesu. Yesu anaomba mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 20 mstari wa 39. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 39, neno la Bwana linasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Yesu alipoenda kuomba, kuna vitu ambavyo mwili wake ulikuwa na feel. Mwili wake ulichokuwa na feel ni kikombe kile kimwepuke. Lakini akasema, Baba yangu, Baba yangu, kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Maanake vile ambavyo unavyotaka wewe utende, tenda Baba yangu, tenda Mungu wangu. That's prayer. Hayo maombi Mungu hawezi kuyakataa. Ukienda mbele za Bwana kuomba, ukamwambia Baba, mapenzi yako yatimizwe, Chochote ambacho umenipangia hapa duniani mwaka huu kikatimie. Chochote ambacho umepanga juu ya watoto wangu kikatimie. Chochote ambacho umepanga, mipango mizuri ambayo Bwana umepanga siku ya leo ikatimie kwenye maisha yangu, ikatimie. Itakuwa, itakuwa, itakuwa. Aina ya tatu ya maombi ambayo unaweza kuomba na Mungu asiyakatae kabisa. Aina ya tatu ambayo unaweza kuomba na Mungu asiyakatae. Kwa maana katika somo letu tunajifunza aina nne za maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa kabisa. Aina nne za maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa kabisa. Aina ya tatu ni maombi ya imani. Oh, haleluya. Ni maombi ya imani. Maombi ya imani ni yale ambayo yanaombwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini kwa imani. Unaweza kuelewa hicho kitu, kwa sababu aina ya pili ya maombi, yale maombi yanayoombwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lazima yaambatane na imani ndani yake ili kuweza kupata matokeo. Unaweza kuomba sawa sawa na ahadi ya Mungu, pasipo imani ni ngumu kupata matokeo. Kwa ili maombi yako yawe na matokeo, lazima imani iambatane. Unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo maombi ya imani yakiombwa sawa sawa na mapenzi ya Mungu hayawezi kukataliwa. I can show you in the scripture. Takuonyesha katika maandiko, nikuonyeshe. Nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Marko 11, Mark chapter 11, Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24. Kitabu cha Marko 11:23 mpaka 24, Mark chapter 11 verse 23 to 24. Neno la Bwana linasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Tazama, Jesus anatufundisha the prayer of faith, maombi ya imani. Yesu hapa anatufundisha namna ya kuomba kwa imani, to pray by faith, kwa sababu without faith ni ngumu kupata matokeo, ni ngumu kupata results. Kwa ili maombi yako yapate matokeo ni lazima uombe kwa imani. Lakini Yesu anatuambia sasa, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu. Kwa maana yake unapoenda kuomba ukauambia mlima huu, mlima ni jaribu, ni changamoto yoyote ambayo wewe uko nayo. Kwa ukienda ukauambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, anatuambia unapoomba namna hiyo usione shaka moyoni mwako. Kwa maana yake ili maombi yako yapate kibali, usiwe na shaka ndani ya moyo wako. Tazama Yesu anachotufundisha hapa, usiwe na shaka moyoni mwako, ila amini kwamba hayo usemayo yametukia, yatakuwa yako. Maana yake yametukia, maana yake yamekuwa. Kwa chochote ambacho unachokiomba ni juu ya uzao wa tumbo lako. Umeomba sawa sawa na ahadi ya Mungu, umeomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Believe, amini. Ukiamini hilo jambo litakuwa lako. Mstari wa 24, Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa Yesu anatuambia yoyote myaombayo mkisali, jambo lolote tutakalosali, jambo lolote tukaenda mbele za Bwana kuomba, Yesu ndo anatuambia hapa, jambo lolote tukaenda mbele za Bwana kuomba, jambo lolote tutakaloenda mbele za Bwana kuomba, Yesu anatuambia aminini, tuamini na tutapokea. Jambo lolote unahitaji uponyaji, ukienda mbele za Bwana kuomba sawa sawa na ahadi za Bwana, sawa sawa na mapenzi yake, omba kwa imani, omba, pray by faith. Utakapoomba hivyo utapokea na hiyo haja itakuwa yako. Tazama katika kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya kwanza. Kuonyesha hapa kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6. Jacob au James chapter 1 verse 6 to 7. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Bwana linasema, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7. Neno la Bwana linasema, ila na aombe. Hapa naongelea mtu ambaye hana hekima akienda mbele za Bwana. Ukisoma mstari wa 5 utaelewa kwamba mtu ambaye hana hekima akienda mbele za Bwana aombe dua, Mungu awapaye wote atampatia, ila kwa sharti moja. Tazama hiki kitu, Kwa hiyo nianze mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Neno la Bwana anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Sasa hapa Yakobo anatuambia tukiwa na shida twende mbele za Bwana tuombe. Hapa yeye ametoa mfano tukiwa na hekima. Tukiwa hatuna hekima, anasema kwamba tukiwa hatuna hekima twende mbele za Bwana tuombe, na Mungu anatupatia. Lakini anatupa condition requirement. Maana ili uweze kutendewa, kupewa haja ya moyo wako, there is a certain condition. Kuna aina fulani ya prayer you need to do it. Kuna aina fulani ya maombi ambayo lazima uifanye, au condition fulani ambayo unatakiwa uifikie. Ni ipi? Mstari wa 6 na wa 7 anatuambia nini cha kufanya ili tuweze kupokea kile ambacho tulichokiomba. Tazama, anasema ila na aombe kwa imani, kwa ili aweze kupokea hiyo hekima, kwa maana ni mapenzi ya Mungu sisi Mungu kutupa hekima. Lakini anatuambia ila na aombe kwa imani. Oh my God. Na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Kwa maana yake tunatakiwa tuombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Mstari wa 7, maana mtu kama yule sidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa maana yake mtu ambaye anaenda mbele za Bwana kwa mashaka pasipo imani hawezi kupokea kile alichokiomba. Ukitaka jambo lolote unaenda mbele za Bwana kuliombea, umeomba sawa sana mapenzi ya Mungu ili uweze kulipokea. Yakobo anatuambia hapa, ila na uombe kwa imani pasipo shaka yoyote ndani ya moyo wako. Kwa lazima uombe kwa imani pasipo shaka ya aina yoyote ndani ya moyo wako. Piga naamini. Tazama hiki kitu. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari. Maana yake yule ambaye ana wasiwasi ndani ya moyo wake, ana mashaka moyoni mwake. Tazama hicho kitu. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo kupeperushwa huku na huku. Amini tu. Lord, I believe. I believe. I believe. All things are possible. Lord, I believe. I believe. Kwa tusome kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, kwa ni kuonyesha hapa. Ndio kupiga tu I believe. Waebrania 11 mstari wa 6. Let me show you this. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, neno la Bwana linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Oh my God. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa unapoenda mbele za Bwana, go by faith. Na unaenda unaamini nini? Amini kwamba Mungu yuko. Mbili, amini Mungu anawapa mahitaji wale ambao wanaotaka au wanaomuomba. We should believe. Lazima tumwamini yeye. Lazima tumwamini yeye. Chochote ambacho unachohitaji mama yangu, chochote ambacho unachohitaji mama yangu, amini tu. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana yake tunampendeza Mungu by faith, tunampendeza Mungu kwa imani. Kwa Mungu hupendezwa na imani inayomtegemea. Mungu hupendezwa na imani inayomtegemea. Amini tu. Amini tu. Kwa tunaenda pointi ya 4 sasa. Pointi ya 4 sasa. Aina ya 4 ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa. Aina 4 ya maombi ambayo Mungu hawezi kuyakataa ni maombi ya wenye unyenyekevu. Oh, hallelujah. Ni maombi ya wenye unyenyekevu. Ule moyo uliopondeka, moyo kunyenyekea mbele zake. Usije ukasahau mpendwa jambo hili hata siku moja. Maombi yenye unyenyekevu. Mtu mwenye moyo wa unyenyekevu, humgusa Bwana. Kwa hiyo unataka Mungu asikatae maombi yako, nyenyekea mbele zake, jishushe mbele zake. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ngoja tuangalie Biblia inachosema. Neno la Bwana linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watajinyenyekesha. Oh, glory to Jesus. Korabashankorobosikabaya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, maana yake watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa tazama kitu cha kwanza ambacho Mungu amekitaja hapa. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watanyenyekea. Kwa cha kwanza ambacho Mungu amekitaja hapa, cha kwanza ni unyenyekevu, watajishusha. Ndio maana Bible imesema we should humble ourselves. We should humble ourselves. Ndio maana sasa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, kwa ni wajibu wetu sisi kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari na kuomba na kunitafuta uso. Alafu anasema na kuziacha njia zao mbaya. Maanake kutubu. Alafu tukishatubu anasema nini kitatokea? Basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao. Kwa anaongelea maombi ya unyenyekevu, anaongelea maombi ya toba, toba ya kweli. Alafu anaendelea mbele, tukifanya hivyo basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tazama hicho kitu. Mungu anataka moyo uliopondeka, moyo ambao unanyenyekea. Kwa sisi kama Wakristo lazima tujifunze kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Lazima tujifunze mpendwa, kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yakobo sura ya 4. Nikuonyeshe kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 6. Ni James chapter 4 verse 6. Tazama neno la Bwana linasema, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Nani huyo? Mungu wetu hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa maana yake wale wanaojiinua Mungu anawapinga. Kwa ukienda mbele za Bwana na moyo wa kiburi, Mungu anakupinga, hataki kukusikia. Hataki kukusikia. Lakini neno la Bwana linasema hivi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kwa wale wanyenyekevu wanapoenda mbele za Bwana, Mungu anaachilia neema kwao kila siku. Kwa sisi kama Wakristo lazima tujifunze kunyenyekea mbele za Bwana. Na hiki ndicho hata Petro alichokisema katika kitabu cha Petro wa kwanza. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5 mpaka wa 6. Petro anasema hivi, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu. Tazama anasema, naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini. Amesema basi nyenyekeeni. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Anatuambia tunyenyekee. Nyenyekea, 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 nyenyekea. Unyenyekevu unamfanya mtu amtegemee Mungu, sio kutegemea nguvu zake. Unyenyekevu unamfanya mtu kumtegemea Mungu na sio nguvu zake. Unyenyekevu unamfanya mtu kumtegemea Mungu na sio binadamu. Unyenyekevu unamfanya mtu kumtegemea Mungu na sio hisia zake. Unyenyekevu unamfanya mtu kumsikiliza Mungu zaidi kuliko kusikiliza hisia zake. Unyenyekevu, unyenyekevu.
Ndio maana Mungu anawaheshimu wale wote wanaoenda mbele za Bwana kwa unyenyekevu. Mungu anawaheshimu watu wao. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi. Nikuonyeshe katika kitabu cha Zaburi 138, kitabu cha Zaburi 38 mstari wa 6. Tumalizie sasa Zaburi ya 138 mstari wa 6. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna toka mbali. Kwa Mungu yuko juu, lakini anamuona yule mtu mnyenyekevu, naye Mungu anamjua, na Mungu anajivunia mtu huyo anayenyenyekea na kujishusha mbele za Bwana. Mungu tunapoomba Mungu haangalii uzuri wa maneno yetu. Mungu anaangalia maandalio ya moyo. Nirudie tena. Tunapoomba, tunapokuwa tunaomba mbele za Bwana, Mungu haangalii uzuri wa maneno yetu. Mungu anaangalia hali ya moyo. Mungu anaangalia maandalio ya moyo wako. Mungu anaangalia kama moyo wako unamaanisha kile unachokisema. Haangalii uzuri wa maneno yako, lakini anaangalia moyo wako. Unamaanisha kile unachokiomba, unamaanisha kile unachokisema. Kuna watu wawili, mtoza ushuru alienda kusali hekaluni. Yesu alitoa mfano kati ya Farisayo na mtoza ushuru. Farisayo akasema, mimi ninafunga mara mbili kwa juma, ninatoa zaka, ninafanya hivi kuliko huyu mwenye dhambi. Lakini yule mtoza ushuru alienda mbele za Bwana akigonga kifua chake, akiwa mbali sana, hakutaka hata kutazama mbingu. Akasema, mimi ni mwenye dhambi, nimekosa, nimekosa mimi, nimekosa mimi. Yesu akasema, atakayehesabiwa haki, atakayeenda nyumbani na kuhesabiwa haki ni huyu mtoza ushuru kuliko huyu. Maanake kwa nini mtoza ushuru alihesabiwa haki na huyu mwingine Farisayo maombi yake alikuwa rejected? Kwa sababu ya kujiinua, kiburi ndani yake. Lakini huyu mtoza ushuru pamoja na dhambi zake zote alijishusha, alinyenyekea mbele za Bwana, na Mungu akasikia maombi yake, akampatia hitaji la moyo wake. Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako ambao umesikia injili hii. Nasema, mtumishi, niko mbele za Bwana sasa. Nataka niokoke, nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nitakase na kuniosha kwa damu yako. Niwe safi kabisa. Karibu ndani ya moyo wangu, utawale maisha yangu kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa kadhaa utakaokusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni.